La shughuli hii ni kuwa tu tunakwenda sawasawa na mafunzo tuliyopewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kuwa atakayempa chakula aliyeshinda amefunga, huyo atapata malipo sawa sawa na yule aliyempa chakula, kiasi cha kuwa katika malipo yake hapatapunguka chochote. Maana ya kuwa kama yule mwenye kufunga atapata thawabu 100, basi na yule aliyempa chakula atapata thawabu 100. Sasa kama atakuwa amewapa wengi, fanya mara wengi, utapata hisabu ya thawabu moja kwa moja. Na faida yake kubwa hii hasa kufunga mwezi wa Ramadhani ni amri yake Mwenyezi Mungu, kutaka kuonesha uadilifu wake, kwa sababu kuna wale ambao Allahu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa uwezo tangia tariki 1 mwezi wa kwanza hadi tariki 31 mwezi wa 12 wameishi hawajawahi kuonja njaa, labda amewahi kuviacha kwa sababu anavyo, aseme nitakula saa fulani au nitakunywa saa fulani, hawana shida. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akataka kuonyesha uadilifu wake kupitia kwenye swaumu, ili na wenyewe waonje njaa, wajue kama kumbe njaa inakuaga au kiu kinakuaga, ili atakapokuja kwao kuwaomba akiwalilia njaa wakumbuke ile hali iliyowapitia katika mwezi wa Ramadhani. Mna mafunzo makubwa ndani yake. Ramadhani haikuja bure, kwa sababu Ramadhani ni lazima, ni saumu ya lazima, na kuna saumu zingine za mtu kujitolea. Ramadhani ni faradhi na kujitolea ni sunna. Kwa hiyo mna mafunzo makubwa. Asili ya huyu msaada, walengwa ni maskini na fakiri, na msaada huyu utapewa walengwa kiasi cha familia 3,000, sio watu 3,000, familia 3,000. Na familia tunajua inakuwa ni mwanamume na mwanamke, yani mme na mke, inawezekana wakawa ni hao, lakini familia inakuja kuwa kubwa anapopatikana baba na mama na watoto, au na wale ambao wako chini yake katika ulinzi, katika usaidizi wao. Kwa hiyo ni kwamba familia 3,000 ndo zitapewa chakula hiki, sio Bujumbura tu, bali ni Burundi nzima, kule ambako Mwenyezi Mungu atakuwa amewaandalia wale ambao Mwenyezi Mungu amewapangia kupata. Msaada huyu ni kwamba kuna sukari, kuna mchele, kuna maharage, kuna mafuta, kuna unga wa ngano, na haitoshi tambi zimo ambazo wengi wamezoea kusema supageti. Kwa hiyo hata tomate, si tunasema nyanya, zimo mle ndani. Kwa hiyo ni kwamba ni kiasi ambacho kimetosha kuna kulisho ya familia nzima.